Nasema naenda kununua bonds za serikali. You give the government money, si ndio hivyo? Unawapa hela. The government inapata hela kujenga barabara, lakini wakati wanajenga they pay you tena again, wale contractors na watu wengine wanaojenga barabara na watu wengine, maana hela inakuja tena mtaani, sio? Sasa the basic concept of money ni kwamba it only exists pale mtu anapokuwa amekopa. Hela yako ya benki ni deni la mtu mwingine. Kwa hiyo turudi kwenye simplicity, ni kwamba ukifika bank, mimi Florence nataka nikopeshe milioni 10. NMB hawana hizo milioni 10, wamezificha kule ndani, wanasema chukua hizi. Kama vile tunavyoelewaga mtaani kwamba umeweka hela zako benki, wenzio wanazizungusha. Wenzio wanazizungusha wewe. They don't have that money. Lakini whatever they do ni kwamba hivi wameshapewa bandwidth kule na benki kuu, sio? Kwa mnaweza mkapiga mpaka hapa wanangu. Kwa kuandikia milioni 10 pale. Wakishaandika tu milioni 10 kwenye akaunti yako, ile hela ndio inaanza kuexist sasa. Ukienda kwenye ATM, unachokifanya unachukua tu zile printed ambazo government imeprint kwamba hii hapa, kuliko utembee na hizi namba mtaani, huwezi kutembea na haya manamba hapo kwenye kichwa unafanya hivi. Tutakupa kitu kingine kitakachokusaidia wewe kubadilishana na wenzio. Lakini unapoenda kule, sitaenda kutafuta milioni 10 yetu urudishe. Sio? Utaenda utafanya kazi wewe plus interest, ndio hivyo? Kwa unapokuwa unachukua zile hela unazirudisha mtaani, pale ndio umetengeneza hela, umezipeleka wapi? Mtaani. Umenipata? Umetengeneza na MB, umechukua zile umezipeleka mtaani, zinaingia kwenye seko ya ile ile government. Umeona? Which means kwamba ukishafanya kazi, ukimaliza, ukazidisha zile la benki, ile hela ambayo ilikuwa imetengenezwa imefanyaje? Imekufa. Haiexist tena.